Naomba tuongeze tena makofi kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge. Naam, Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba sasa nimkaribishe Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili na yeye aweze kusalimia. Wakati huo huo, Mrisho Mpoto na kundi lako mjiandae kwa wimbo ule maalum. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Wawakilishi, Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Philip Mangula, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, Mheshimiwa Job Justino Ndugai, Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Jamal Kassim Ali, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Antony Mtaka, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, Comrade Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa Kamati Kuu wa Chama cha Mapinduzi na Halmashauri Kuu pia ya Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri kutoka pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Engineer Zena Said, Katibu Mkuu Serikali za Mapinduzi Zanzibar, makatibu wakuu wote mkiongozwa na makatibu wakuu wa Wizara za Fedha kutoka pande zote mbili za Muungano, makatibu tawala. Natambua pia uwepo waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge pamoja na waheshimiwa wawakilishi kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar pamoja na wabunge kutoka Afrika Mashariki nimewaona hapa, nashukuru kwa uwepo wenu. Viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, wanahabari na wananchi wote, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado sauti haitoshi kwa tukio la leo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Samia oye! Dr. Mpango oye! Dr. Mwinyi oye! Mapinduzi! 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 Mheshimiwa Rais, leo hii ni siku muhimu sana kwa Watanzania kwa sababu siku hii ya leo ni siku ya uzinduzi wa kampeni ya maendeleo ya ustawi wa taifa pamoja na mapambano dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19 ambao pia taifa letu limeendelea kupata changamoto nalo. Siku hii ya leo, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha alivyoeleza, Mheshimiwa Rais, utapata kulihutubia taifa hili kueleza namna ambavyo ulitoa maelekezo ya kupambana na ugonjwa huu wa Uviko, lakini pia leo utatoa mwelekeo wa pamoja ambao utakuwa shirikishi kwa Watanzania wote namna ya kupambana na ugonjwa huu wa corona hapa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tukisubiri kauli yako na miongozo yako, nataka nikupe taarifa tu kwamba Watanzania wanatambua, wanathamini na wanaendelea kuheshimu mchango wako na kazi zako ambazo unazifanya toka umeingia madarakani. Mheshimiwa Rais, kazi ambazo zinaendelea huko kote nchini, na kazi hizi ni zile za huduma za utoaji huduma ya jamii ikiwemo elimu, afya, maji, lakini pia kwenye sekta ya kilimo na miundombinu. Nataka kuhakikishia kwamba inaendelea vizuri kwa sababu waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu kwa kushirikiana na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tunaendelea kusimamia vizuri. Mheshimiwa Rais, inawezekana pia leo kwenye hotuba yako kama alivyoanzilisha kueleza Mheshimiwa Waziri wa Fedha, pia ukaendelea kutoa fedha nyingi kwa ajili ya kutekeleza miradi hii ya huduma za jamii, kilimo na miundombinu mbalimbali kwenye sekta mbalimbali. Mimi pamoja na mawaziri wenzangu na makatibu wakuu tukishirikiana na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kutoka pande zote mbili za Muungano, nataka nikuhakikishie kwamba kiwango chochote cha fedha utakachokitoa, kama ambavyo umetoa tayari fedha nyingi zimeenda kwenye halmashauri zetu kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania, nataka nikuahidi fedha hii tutaifuatilia pale ilipofika, tutafuatilia matumizi yake, tutathibitisha value for money ya miradi inayojengwa kwa wananchi ili kuleta maana halisi ya yale matarajio yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo nawasikia viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwamba toka umeingia madarakani wanakaulia wanasema umeupiga mwingi. Kazi mzuri unaoifanya Watanzania wameiona. Tuna matumaini makubwa na tutaendelea kuhakikisha kwamba malengo yako yanafika mpaka vijijini. Umeanza vizuri, unaendelea vizuri, utaupita vizuri zaidi mwaka 2025 na utamaliza vizuri pia mwaka 2030. Tumpigie makofi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Dr. Mpango oye! Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Rais, sina maneno mengi. Wajibu wangu kwa niaba ya mawaziri wenzangu na watendaji wote serikalini ni kuhakikishia kwamba tuko hapa kupokea maelekezo yako na tutakwenda kutekeleza maelekezo hayo, tukijua kwamba maelekezo haya yanalenga kuleta mabadiliko makubwa ya maendeleo kwenye taifa letu la Tanzania, tena kwa pande zote mbili. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, na washukuru wote, na washukuru wa Tanzania. Tuendelee kumsikiza rais wetu, tuone tunakoelekea. Tanzania oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Asante sana kwa kunisikiliza.
Kweli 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 sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 15075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.